Yes, mtazamaji ni Ga Power TV, kwa majina mimi naitwaga HBOG. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu, subscribe, like, comment na kushare. Siku ya leo naongea na ASIRÉE, ikiwa ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii na clip video ambazo zinakuwa zinatokea hapa kwetu. Sidhani kama utakuwa haujawahi kukutana na kazi zake, lakini pia kutokana na matukio yake. Na siku ya leo nitazungumza naye mambo mengi kutokana na matukio yake zaidi sana. Ni aje?
Ni sawa.
Mzima?
Mzima.
Yes, kwa kuwa ndo mara ya kwanza unaonekana mbele ya kamera zetu hapa, watu wangetaka kujua jina lako kamili kabisa.
Mimi Wilonja.
Wilonja. Labda jina la ASIRÉE lilitokana na nini?
Ah, acha wakongoleze. Mimi Wilonja mimi.
Wilonja.
Ah,
Okay. Nani ambaye alikukabidhi labda jina la ASIRÉE?
mama yangu.
Mama yako. Okay, labda alikupatia jina kutokana na matukio gani? Maana tunasikia wewe una matukio mengi sana.
Hapana.
Okay. Yes, Wilonja. Wewe ni Mbembe eti? Kabisa. Mbembe mshinani.
Mimi zoba mimi.
Wewe ni Mzoba. Wewe sio Mbembe kumbe. Kabisa. Yes, labda ASIRÉE, mara nyingi kuna vitu vingi ambavyo tunataka tuvisikilize kutoka kwako kwa kuwa una matukio mengi, wewe ni mcheshi sana. Kuna watu wengi ambao wanaamini ASIRÉE msiba ukitokea anakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika msibani, na popote pale panapotokea msiba kwa hapa kwetu anakuwa anaonekana. Taarifa unakuwa unazipataje labda? Maana mara kwa mara unakuwa unatokea misibani. Kwa hiyo inakuwa ni adimu sana kukukosa kwenye misiba.
Ni picha yangu ni picha yangu.
Ni kipaji chako. Sasa unapatagaje taarifa na unakuwaga unafahamu vipi? Maana hata msiba unaweza ukatokea SD huko, wewe huko sijui pande za R, unapata taarifa. Unazipataje hizi taarifa?
Ni paji tu, ni paji.
Ni kipaji. Au kuna signal ambayo unakuwa unapeana na watu wengine.
Hapana.
Da, ni hatari. Yes, ASIRÉE, wewe kwanza unashiriki imani gani ASIRÉE?
Mimi Romani.
Wewe ni Mroman, Roman Catholic. Da, hatari sana. Mbona hatujaona kama umevalia na nilile chapele?
Hakuna hela, hakuna hela.
Kuna hela.
Yeah.
Kwa hiyo ile pale inachukuaga kama ngapi hivi?
Laki tatu.
300,000. Da, sawa. Kutokana na harakati za wasanii wa hapa kwetu, nafikiri juzi juzi hapa mke wa Follow Bugatti alijifungua. Nafikiri si unafahamu Follow?
Yeah.
Na nyimbo zako unazifuatiliaga? Aha, nyimbo gani ya Follow kwanza ambayo unakuwa unaikubali?
Hapana.
Akwaga unakubali nyimbo zake? Unakuwa unamkubali nani sasa?
Emoda.
Emoda. Emoda Papa. Da, unamkubali sana.
Sana.
Da, hatari. Hivi kuna nyimbo yake gani ambayo unaipendaga?
Hapana.
Hakuna nyimbo unaipendaga? Vizuri sana. Labda tungetamani kidogo utuimbie nyimbo yoyote ile ya Catholic Roman.
Hapana.
Tuimbie kidogo kwa kuwa kuna wale ambao ni wanashiriki imani moja na wewe, wangetamani kujua kweli huyu kweli Wilonja anashiriki imani moja na sisi ama vipi. Kwa hiyo tungetamani kidogo uweze kuimba nyimbo yoyote tu ile ya Roman.
Hapana.
Uone kama wataona kama unaongopea? Hapana. Da. Aha, msiba tuzungumzie swala la nani la uzazi wa mke wa Follow. Ulitokea pale ama vipi?
Hapana.
Haujafika. Haujafika pale nanili kwenye sherehe ya uzazi. Kwa sababu gani? Lakini taarifa ulipata. Okay. Aha, kwa nini haujatokea labda?
Hapana.
Yes, hivi ASIRÉE unaweza kuongea kama lugha ngapi?
Mimi Ebembe.
Kibembe. Kweli una uwezo wa kuongea Kibembe vizuri? Tugeuze kwanza lugha kidogo, labda wapenzi watazamaji wa Ga Power TV, nataka kidogo nizungumze na ASIRÉE lugha kabisa ya asili. Hii hapa tunataka tuzungumze kidogo Kibembe. Lumbakalo etwa lola ete abobyele bwa ete bwa mikwini mafolo.
Hapana. Sisi vile bulema ine.
Bole bolema. Donc ya umichiriko bole bolema. Sawa. Bato bamanga nonka mbiba motenda kambia badili amanga sana. Nteo be ASIRÉE momona ya badili a bitobe ni zaidi.
Hapana. Ni bongo.
Haibadiliki. Kwa sababu gani? Maana watu wengi wanadai kuwa inabadilika, ila wewe unasema kwamba ni bongo.
Ni sawa.
Ni sawa tu. Okay. Yes, aha. Mke wako yuko wapi?
Bado yoa bado.
Hajaoa bado? Unasubiria nini labda?
Msaada.
Unasubiria msaada? Ah, sawa, msaada unaweza ukaja, lakini unakutana huko na mchumba wako. Kuna binti gani ambaye unaimpenda sasa hivi?
Hapana.
Hapana. Hayupo. Sasa nani ambaye wewe unategemea sasa watakuoa aje sasa?
Bado. Nende Bulaya mimi.
Hadi uende Bulaya. Okay, labda kutokana na harakati za kwenda Bulaya. Ukienda Bulaya unapangilia kufanya nini?
Kazi.
Kazi. Yes, tofauti na kazi, kwa kuwa ukifanya kazi si utapata pesa. Na baada ya kupata pesa pia kitu gani ambacho unachokipangilia kukifanya? Utadhamini kundi la wasanii au?
Ni zambi.
Ni zambi kudhamini kundi. Sasa wewe utafanya nini?
Msiba tu.
Msiba. Ndio utakuwa unatuma hela. Kwa sababu unaendaga kula misibani. Leo pia ulikuwa unatuambia kuwa unaelekea msibani. Unataka kwenda msibani sehemu gani labda leo?
Huko juu.
Huko juu. Village gani labda? Village.
Ide.
Ide. Nani ambaye amefariki pia?
Ni mzee.
Ni mzee. Sasa taarifa ya huyo mzee ulipataje?
Jana.
Jana eh? Nani ambaye alikwambia sasa hiyo taarifa?
Huko matante.
Oh, matante. Na kwa hiyo jana ulikuwa unafanya nini huko?
Msipo.
Ah? Ulikuwa unaenda tu misele. Yes, ASIRÉE kama ASIRÉE labda kwa kuwa kuna ulikuwa unasoma, si ndio? Ulikuwa unasoma shule gani?
Hapa ana
Hivi unaendelea na shule au?
Acha.
Uliacha? Kwa sababu gani?
Na haya wani. Na haya.
Waya. Uliacha saa shule kwa sababu gani labda?
Usema malengo mamo.
Male masomo mama beni.
Mabalengwa.
Mabalengwa. Balengwa ona tenda mlengwa ibe ale ntole vile.
Watenga.
Washima sena. Lomba kalwa. Wala mwana tuna sambelana abantu batenga. Washimona lakini walo soma muda beni olya o mama masomo.
Ale.
Ale. Walo shiela somo la anga.
Mumu tu.
Somo la kwanza. Ona le. Na ungwa nibo tekisekedi ebile yobe sambo.
Ashi.
Tabile yobe sambo Kisekedi. Lomba kalwa.
Ele lema iyo.
Ele lema. Eno kiangala kinu ikelele Kisekedi ale ule.
Ikiwalaya.
To mona ngona boche ele lema tashi otomine falanga bibi.
Ashi.
Tete bezo ya chake falanga. Sawa. Aha, ichangana na ete na kanisa ya Katolika. Batu bamanga bakyotenda kanisa ya Katolika ile kanisa ya ete changana na bimkyo wata chapele na binge. Obe olobelwa ndio ukizungumzia bile kanisa ya ete ya Katolika.
Ele sawa.
Kwa hiyo unashauri ine ntoshikio bana kanisa. Ine bino shikio ingelo kanisa unashauri ine nyoko nyoko kanisa beni ni oba Islamu ole.
Oko ewe. Romani. Romani.
Romani. No mbakalwa hapana obwele ni nyoko elembe Islam.
Kuna majini.
Mne majini. Washiwa imamo na mama majini.
Tungo.
Hivi hivyo. Sawa sawa. ASIRÉE obe ole mtokyo nyata sana manga nonkambi na nikele ukimona vitu vya manga sana. Eno misa ya nonkambi lombaka batu bamanga bamotenda anga ASIRÉE tamo konda lobero leli changana na tabia cha ba misa abachinusu kwa na tabia cha bure manga sana ba unda falanga. Ele kweli.
Hapana. Ni bongo.
Ni bongo. Ni aje sasa?
Ni sawa tu.
Ni sawa. Kwa hiyo tutegemee labda kumuona ASIRÉE anaoa lini kama na mali inapatikana au utamuoa mwanamke ambaye yuko aje. Kwanza unapendaga mwanamke ambaye yuko aje?
Mimi bado.
Bado. Sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi tatu.
Una miaka 3. Toka uzaliwe? Ulizaliwa mwaka gani?
Mimi Kongo.
Ulizaliwa Kongo. Mwaka gani sasa? Kwa vita songa mbele ilikukuta ushaanza kutembea au bado ulikuwa hujazaliwa hicho kipindi? Mpenzi mtazamaji wa Ga Power TV, nazungumza na ASIRÉE kama ASIRÉE, ana matukio mengi sana, vituko ndo vya kwake kama jinsi unavyoona, lakini pia amekataa kuimba na amedai kuwa ni Mroma. Nashindwa kuelewa kitu gani ambacho kimesababisha ashindwe kuimba. Au wajibiki kanisani ASIRÉE, ndo kwa maana umeshindwa kuimba eti, si ndio? Imba kidogo sasa hapa tusikie.
Hapana.
Imba kidogo wale watazamaji ambao wanatufuatilia wakusikie. Umeshindwa kuimba muda.
Muda.
Muda kwa unaelekea wapi?
Msiba.
Msibani. Yule ambaye alifariki ni ndugu yako au unaenda tu?
Naenda.
Sio ndugu yako. Ya, waambie kitu kimoja wale ambao wanatufuatilia muda huu, wale watu ambao kwa Marekani.
Msaada.
Msaada. Labda msaada wa kuhusiana na nini?
Nioe.
Uoe. Sasa msaada ukija, je, huyo mwanamke mbona hujampata? Unapenda mwanamke kwanza wa aina gani? Maana wakisikia ndo wanaweza labda wakatuma huo msaada, wakisikia ASIRÉE ana mchumba tayari, eh?
Anachumba mlengwa.
Ni mlengwa. Waambie sasa, waambie basi, nikupatie mic waambie mimi nina mchumba wangu anaitwa fulani na ni mwanamke ambaye kwa hivi nampenda sana, waambie.
Mlengwa.
Ni mlengwa. Ukisema mlengwa unamaanisha toke.
Toke.
Kwa nini sasa uliona umpende huyo mlengwa?
Ni mimi mlengwa na mimi.
Na wewe ni mlengwa. Ndio kwa maana uliona umpende huyo mlengwa. Yes, anaitwa nani labda?
Kitisi.
Nani?
Elende.
Elende. Hatari sana. Okay, hii hali ya tope, hii hali ya tope ya kambini wewe unaizungumziaje?
Kuna tope.
Hauna gambo mbona? Hakuna tope. Mbona mvua zinanyesha sana alafu sijakuona maisha.
Maisha. Hakuna hela.
Hakuna hela. Hivi kwanza unafanyaga kazi gani ASIRÉE labda?
Kile yangu. Msiba.
Msiba ndo kazi yako. Kwa hauna kazi yoyote unaifanya tofauti na msiba. Kwani kwenda msibani ni kazi?
Ni kazi.
Kazi kiaje? Unakuwa unapata changamoto gani ukienda msibani?
Mada tu mada.
Ni mada tu. Unafika pale unaanza mada na wazee. Kweli? Yes, ongea basi chochote tufunge kipindi.
Ni sawa tu.
Unawaambia nini watu wa Marekani?
Hela.
Hela. Yes, kwa hiyo hela za kuoa au
Ni kule.
ukule? Yes. Mtazamaji ni Ga Power TV, nilikuwa napiga mastori kibao na ASIRÉE kama jinsi unavyomuona. Ni kijana fulani hivi ambaye ni mcheshi sana. Lakini pia ni kijana ambaye hana matukio mengi sana, vituko vingi. Nafikiri una kitu ambacho umekichota toka kwake kutokana na story ambazo nilikuwa nazungumza naye. ASIRÉE, umetoa na nili kaguli ambayo ulikuwa umevaa. Hii kofia nani kakununulia?
Huko juu.
Huko juu. Umepewa eti? Yes, asante kwa ambaye tayari usha subscribe, like, comment na kushare. Umetisha sana. Pia usisahau tu kudondosha comment yako hapo chini. Chao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.